Najua. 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 Umelala? Naondoka bwana.
Mpenzi wangu anakupenda popote utakapoenda.
Eh? Tena? Najua. Najua. Kumbe unaota. Mimi naenda bwana. Ukiamka utanipigia unisimulie ulichoota hicho.
Chado. Kumbe asubuhi. Chado, hebu ondoka basi. Unajua muda umeenda sasa hivi maskari watakuja jamani.
Sasa mimi kosa zangu nini? Wewe si ndio umechelewa kuniamsha? Na mimi nilishavaa tayari kwa kuondoka.
Sasa ndio uondoke tu hapo haraka haraka. Mpaka ukutwe hapa Chado.
Wewe ndio umechelewa kuniamsha na sijui kitu gani kilichokufanya ulale mpaka sasa hivi.
Tatizo hujui kutosheka Chado. Na imekuwa tofauti sana. Sidhani kama hata niko salama.
Unamaanisha nini?
Jana ilikuwa sio siku salama. Na sidhani kama hujaacha alama. Nenda nachelewa.
Ilikuwa tofauti sana. Sidhani kama niko salama. Jana sio siku salama. Sidhani kama hujaacha alama. Ah, Jicho Record. Fungua hiyo studio.
Ila Chado, leo nakuomba usirudi tena. Najua ulifanya kwa mapenzi yangu kwenda kuvamia nyumba ya Manyonga. Ila sitamani uchukuliwe kama alivyochukuliwa kaka Dadi. Kaka Dadi amechukuliwa na polisi jana. Nakuomba usirudi mpaka ikae sawa mume wangu.
Ndio. Pole sana. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Na atarudi uraiani, umesikia? Usiwe na shaka. Haya. Baki salama sana. Umesikia? Uache alama. Ilikuwa tofauti sana.
Taratibu. Hebu subiri kwanza. Naomba nikae, maana nimechoka, najisikia vibaya.
Sasa subiri kwanza jirani. Hapo chini unajua pameloa eh? Tuende ukapumzikia ndani. Jitahidi tu tuingie ndani. Sawa? Twende. Nafika sasa hivi.
Nimechoka lakini.
Pole, utapona, pole.
Una hatari. Kuna muda najiuliza nimechelewa wapi kukuona.
Na kweli hata huduma yako mwenyewe nafurahi. Natamani hata nikwambie usiondoke humu ndani ukae kwenye hili kasri.
Bila shaka nipo kwa ajili yako.
Natamani uendelee kuwepo kwenye hili kasri. Nimefurahi kuona tena miamba wa miamba, wapambanaji wa vita. Nilikwambia Solo na Jacobo kwamba ni jambo la muda tu. Unajua kwangu mimi Mr. Manyonga Maproso, nina maana ya kusema pesa na huruma ni vitu viwili tofauti, na huruma si malezi. Mimi natafuta pesa na nyinyi ni watu wangu wa kazi. Isingewezekana nyinyi muendelee kuwa ndani alafu mimi nipo nje, wakati matatizo yote ni kwa sababu yangu mimi. Mmerudi, tutaendelea tulipokuwa tumeishia, tutaendelea tulipokuwa tumeishia. Yani sasa hivi aliyeua auawe na alioiba aibiwe, aliofanya ubaya kwetu lazima afanyiwe. Mzigo wangu na mabegi yote mmepewa pale kituoni, si ndio?
Upo kabisa.
Naomba nione kwanza mzigo wangu wa kazi.
Karibu sana kijana.
Asante sana baba.
Habari za huko nyumbani utokako?
Habari za huko nitokapo ni nzuri, sijui hapa nyumbani.
Nzuri tu, karibu sana.
Bwana mzee wangu, nimekuja hapa kwako kwa sababu moja tu.
Naam.
Ni kuhusiana na binti yako Amina.
Ndio.
Kiukweli Amina nimetokea kumpenda sana, na yeye ndo mwanamke wa maisha yangu, na nimeona si vyema kumfuata yeye mwenyewe kumwelezea hili jambo, kwa sababu nahisi kama vile nitakuwa nimemkosea. Kwa hiyo nimeamua kuja moja kwa moja kwa wewe mzee wangu, ili nijue unanisaidia vipi, kwa sababu Amina ni mwanamke mzuri sana na nimeona yeye ndo ananifaa kwenye maisha yangu.
Vizuri sana kijana. Hayo maneno unayoongea yametoka kwenye nafsi yako?
Ndiyo mzee wangu, yanatoka moyoni mwangu.
Je, ye mwenyewe umekwisha wahi kuongea naye kuhusiana na jambo hili?
Kiukweli Amina sijawahi kuongea naye kuhusu hili, maana nilihisi kabisa kwamba nikiongea naye nitakuwa nimemkosea sana.
Umemchunguza vizuri, umemwona vizuri huyo Amina mwenyewe?
Kiukweli Amina sijawahi kumchunguza kivile, lakini nahisi ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu.
Solo na Jacob, huu sio mzigo ambao Solo ulikamatwa nao. Nakumbuka mzigo ulioondoka nao ulikuwa ni mzigo mwingi sana. Inakuwaje leo unaona mzigo mdogo? Kuna kitu chochote mmefanya, si ndio?
Hapana bosi.
Sio mzigo huu. Narudia tena, mwisho wa mtu mbaya utakuwa ni mbaya, na ubaya wenu na mwisho wenu unaweza kawepo hapa hapa kabla hatujatoka katika hii kasri la Mr. Manyonga Maproso. Huu sio mzigo wangu, nataka mzigo wangu, niambieni mzigo umeenda wapi? Au mmejiongeza, si ndio?
Hapana bosi. Nacho cha kusema, wakati tunapewa mzigo na upungufu wake niliona tangu kituo cha polisi. Nilijua unazo taarifa kuhusu mzigo kupungua bosi. Naomba katika hilo tufikirie bosi.
Okay Solo, tutajua mzigo wetu nani kauchukua.
Mpaka hatua hii ingekuwa mtu mwingine angeweza kufanya mambo yake huko nje pasi kunishirikisha. Lakini mimi nashukuru kwa hatua yako hii iliyokufikisha hapa siku ya leo. Sasa na mimi nitajaribu kufuatilia, kwa kuwa unasema hujawahi kumtamkia. Nitajaribu kidogo kukusaidia kuongea naye ili nimsikie na yeye ana mawazo gani.
Asante sana mzee wangu.
Kuna kijana amekuja hapa, ila sijapata bahati ya kumjua jina lake, lakini ni mtu wa jamii yako. Amesema ana nia ya kutaka kukuposa hatimaye kukuoa mwanangu. Najua sijui utalisikiaje katika nafsi yako, lakini ndio uhalisia aliyokuja nao.
Baba, kama huyo mtu ana nia nzuri kweli, kwa nini asianze kwangu mimi alafu akaja kwako?
Mambo ni yale yale, hata kama angeanzia kwako, mwisho wake angekuja kuishia kwangu. Na shughuli tungefanyia hapa hapa. Kwa hiyo ni mambo yale yale, wala hakuna kilichoweza kuwa kwamba kimekosewa.
Sawa baba, nimekuelewa. Kwa sasa sina jibu la kukupa. Subiri nikae chini nifikirie, nitakupa jibu, ila sio kwa sasa, maana kichwa changu hakiko sawa.
Bonge. Bonge usiondoke baba Bonge. Bonge, sikiliza mwanangu familia. Hoja mimi nakuzoea wewe kaka. Sasa ukiondoka mwanangu mimi nitakuwa kwa vipi Bonge? Usiondoke familia. Bonge, hujui kiasi gani ninavyoumia mwanangu, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Ule ududu tutauchapa na nani Bonge?
Waje sina budi mimi kuondoka mwanangu. Sawa. Mimi nimekuachia geto lile pale. Ishi nalo vizuri. Fanya usafi, fanya mazingira, ila geto langu nilikute. Yaani sio kwamba naondoka mazima. Ila naondoka kwenda kupumzisha umwili kwanza kwa muda.
Sasa baridi mwanangu Bonge, nitafanya usafi Bonge, lakini ndio hivyo mwanangu familia. Unapoondoka mimi unaniacha huko, unaniacha njia panda, mimi mpaka sasa hivi nakuwa sielewi mwanangu.
Chengine nakuomba usiingize mademu mule ndani, na kumbuka tulikuwa tunalala mimi na wewe tu. Sawa?
Baridi mwanangu, lakini
Usije ukaingiza demu mule ndani.
fresh mwanangu Bonge. Lakini Bonge mwanangu.
Bonge usiondoke kaka. Bonge.
Amsha pikipiki.
Wiki bonge. Bonge.
Nyeusi.
Bonge. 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 Bonge.
Habari.
Salama, kwema.
Kwema za kwako.
Nzuri tu.
Hivi we kaka, kilichokufanya utoke hapa utoe miguu yako na kwato zako ukaenda kwetu ukaenda kusema oh, Nina anampenda, kilichokusibu na kilichokupata hasa ni nini na shida nini? Au kosa langu kaka kujuana na wewe? Kosa langu kukujua wewe? Au na shida gani kwenye ubongo wako? Au nilikufuata kakangu nikakwambia nina shida ya mwanaume?
Ni kweli nilimfuata baba yako na kumwambia kuhusu hisia zangu juu yako, na nilifanya hivyo kwa sababu nilihisi nikikufuata wewe nitakuwa nimekukosea sana. Hivyo nikaamua kufanya taratibu wote ili ujue kiasi gani mimi ninavyokupenda. Na wewe ni msichana mzuri sana na una haki ya kupendwa na kila mwanaume. Ila kama nimefanya kosa mimi kumfuata babako kumwelezea kuhusu hili jambo, basi naomba nisamehe. Ila yote nimefanya kwa sababu uko kwenye moyo wangu na wewe ndo tulizo la hisia zangu, na kama nastahili adhabu yoyote, basi naomba unipe hiyo adhabu, ila sitaacha kusema kwamba nakupenda. Nakupenda Mina, nakupenda sana. Kwenye moyo wako tambua kwamba mimi nakupenda wewe tu. Mina, naomba uwe na mimi tafadhali. Najua kwa sasa utakuwa haupo tayari, ila mimi nitakusubiri. Nitakusubiri. Nakupenda sana Mina. Nakupenda sana.
Naomba mnisikize kwa makini. Nadhani maelekezo mpaka sasa hivi mnayajua juu ya mzigo wapi unatakiwa ufike. Kinachotakiwa kufanyika ni kufikisha sehemu husika na mrudi na pesa hapa. Kitu ambacho nataka niwakumbushe kwa mara nyingine tena, kumbukeni hao watu ambao unapelekea huu mzigo wanaujua mzigo ambao umekamatwa, na huu mzigo una mapungufu. Hakikisheni mnarudi na pesa, na kama watakuwa na mabadiliko ya aina yoyote, basi ni bora wao wabaki na pesa yao na nyinyi mrudi na mzigo hapa. Nadhani tutakuwa tumeelewana, si ndio?
Sawa bosi, nashukuru kwa hilo. Ila kuhusu usalama wetu inakuwaje bosi?
Kuna askari ambaye yule ambaye ametoa kituoni, mtaongozana naye. Mtaongozana naye. Jambo lake ni moja tu, atahakikisha usalama na pesa inapatikana. Ila kama kutakuwa na mabadiliko yoyote baina ya wale mabwana ambao tunaenda kufanya nao kazi, yeye anaweza kuharibu mchongo wote kama askari. Atacheza pati yake. Zolo Jacobo mtacheza pati yenu. Askari naye ana pati yake. Ina maana mambo kama yameshaingiliana, basi yeye ataingilia kama askari na ataharibu, na kila mtu atakimbizana anapojua, ila tu nyinyi mtajua kwamba yule askari ni wa upande wenu.
100% bosi.
On time kabisa. Saluti sana. Hizi kazi zetu zinahitaji muda kama hivi, hakuna kupoteza sekunde wala dakika. Huu ndo ule mzigo ambao ulikuwa mapolisi, si ndio?
Ndio bosi. Ndio ulikuwa umekwama polisi.
Nahitaji kuona kwanza.
Maelekezo yasemi hivyo, kupewa mzigo na kufunguliwa eneo la kazi. Nipe pesa nikupe mzigo. Tunaenda na muda.
Kazi zetu huwa hazina uaminifu kabisa, hata kwa mtu yeyote yule. Nahitaji ufungue huo mzigo niuone, kisha tufanye biashara.
Haiwezekani. Maagizo ya kazi, ukiharibu kazi unapotea. Siwezi nikakufungulia mzigo, nipe pesa, hatuna muda wa kupoteza.
Nimeshakaa vituo vya polisi sana, askari nawajua sana, polisi napajua sana kuliko wewe. Polisi mzigo ukienda hawezi kurudi kamili. Nahitaji kwanza nione huo mzigo kwanza, halafu ndio tufanye biashara.
Umefanya kazi na bosi wetu kwa muda mrefu sana. Ina maana leo uamini? Hatuna muda wa kupoteza. Nipe pesa nikupe mzigo.
Basi siwezi kufanya kazi za kijinga kijinga, wala siwezi kufanya kazi kama mwanafunzi wa kazi. Mimi ni mtu wa kazi kwa muda mrefu sana, ndio maana naitwa Mpalianda, mjeshi kasoro gwanda, nusu mtu nusu mzimu, mzoefu wa hizi kazi. Kwa hiyo kama ndio hivyo, biashara hakuna tena. Oi, chukua mzigo tuondoke. Kwa hiyo umeamua kuja na askari mpaka eneo la biashara, lengo la mtu kuharibu kazi au vipi?
Ndio, hilo yupo hapa kama askari. Anaweza kufanya shughuli iendelee ama isiendelee. Na usisahau hayupo peke yake. Kwa hiyo kazi ni kwako.
Lete mzigo huo, ila nikikuta ni nusu, safi sana.